Yes, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Gabo Zigamba huyu hapa, Duma huyu hapa. Kwako nani wewe?
Ah, kwangu mimi bwana wote wawili. Mimi siwezi kuchoose. Ah, lakini hivi karibuni bwana kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumechafuka sana. Ah, Duma alikuwa anamponda sana Gabo, anamwambia kwamba wewe ni msanii mkubwa afu unarudia nguo nini, unaenda kwenye interview na nguo zile zile, kwenye show na nguo zile zile, unajua vitu kama hivyo hapo. Na kati wewe ni msanii mkubwa ambao umeshapata tuzo nyingi sana afu ni kubwa aise.
Kwa hiyo hutaki kurudia nguo.
Ah, ah, no.
Anyway, issue ya kurudia nguo inatokea pia kwa wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Juzi kati unakutana na msanii, nguo aliyofanyia video na nguo anakuja nayo kwenye interview na issue zingine kama hizo.
Inatokana na nini sasa?
Mambo kama haya yanatokea, lakini issue ya Duma of course na Gabo ni kutokana na kwamba wao wote ni waigizaji wa kiume Tanzania, wanafanya vizuri, wanakubalika kwa mashabiki pia nao sometimes wanawashindanisha. Umeona eh? So kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tukamwachia bwana JB mtu mzima mwenyewe kutoka Jerusalem Productions. Anafunguka kitu gani kifanyike kati ya Gabo Zigamba na Duma.
Vijana wana namna nyingi za kuattack soko, unajua tena ujana, lakini sidhani kama inaweza ikaleta madhara ama wakagombana kwa kiasi hicho. Tuko wazee na tutahakikisha kwamba hawafiki huko. Kwa hiyo wapenzi wao wasiwe na wasiwasi. Moja kazi ya wazee ni kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwa vijana, and we are here. Tutahakikisha kwamba wanakaa sawa tu. Lakini kwenye movie tumekuwa muda mrefu tumekuwa kimya, na ndio maana kukawa kimya, lakini kama wao wameanza kuchangamsha kwa hivyo ni sawa, lakini mimi nafikiri the best way ya kuchangamsha soko ni kupeleka product ambazo watu watazizungumzia. Watu wangependa kuzungumza kuhusu sinema. Kuna siku moja rafiki yangu alikuwa sijui ni nani yule bwana yule wa weusi yule nani?
Niki.
Niki msomi yule.
Niki wa pili.
Nafikiri yeye alisema kwamba kuna kauli moja alisema mwanzo nilivyoisikia I was not happy. Lakini mimi nina tabia ya kukaa na kuifikiria kauli kwa muda mrefu. Alisema Bongo Movie wanafahamika zaidi kwa majina yao tofauti na
Kazi zao.
kazi zao. Ukimzungumzia Rambo utazungumzia First Blood. Ukizungumzia Mithun Chakraborty utazungumzia Disco Dancer. Yaani unapomzungumzia then unaona sinema yao. Mwanzo alivyosema, kwa sababu tulikuwa kwenye crisis, nikasema Niki mbona anatuua tena huyu? Lakini baadaye nilivyokwenda kuidilute ile kazi, nilivyo take time na kuifikiria, he was very right. Alikuwa right sana. Na narudia tena kusema kwamba the best way ya sisi kufahamika ni kupitia kazi zetu. Na ndio maana unaweza ukamwona mwigizaji hana AKA. Ni kwa sababu bado hajawahi kufanya kazi ikatambulika. Kwa hiyo waigizaji wanatakiwa watambulike kwa kazi zao. Yaani ukimwangalia JB ikurudishe nyuma. Useme Senior Bachelor, DJ Ben, mzee wa Swaga, Swahiba, ndio wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo Nicky was very right. Na hata hao wanaogombana sawa, ni vijana. Vijana lazima wakwaruzane. Lakini nawakumbusha pia kwamba the best way ya wao kufahamika ni kupitia kazi zao. Tena wao. Sisi tunakwenda kustaafu, tunakwenda kupumzika. Umeelewa? Tunakwenda kuwa nyuma ya kamera. Hii ni nafasi yao ya wao kufanya vizuri na kutambulika kupitia kazi zao. Gabo ni mmoja kati ya waigizaji bora ambao tunao, na Duma ni mmoja kati ya waigizaji wazuri tuliokuwa nao. Wanaweza wakawa wanafanya vituko vyao kama vijana, huwezi kuwazuia, age yao inaruhusu. Lakini bado nawashauri kwamba wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya hivyo, na wanapohitaji msaada tupo wazee kuwasaidia.